Katika kuadhimisha miaka 62 ya uhuru katika kilele cha mlima Kilimanjaro, .tz imekutana na balozi wa Tanzania nchini Ufaransa, Ali Mwadini. Anasema kwamba .tz ina tija kubwa sana na inayapa makampuni sifa na kuaminika zaidi.
Jina langu Ali Jabir Mwadini, ni balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Ufaransa na ni miongoni mwa wapanda mlima wa Kilimanjaro mwaka huu kuelekea Uhuru Peak sambamba na maadhimisho ya miaka 62 ya uhuru wa Tanzania bara. Na kwa bahati nimekutana na nimeshaamiliana sana na watu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, na kwa sasa wana kampeni ya kuhamasisha matumizi ya .tz kwenye domain za mitandao, na hii ni utambulisho wa Tanzania kwa upande wa mitandao, kama ambavyo ukienda South Africa utakuta chochote kile .sa, .za, ukienda Saudi Arabia .sa, ukienda Ufaransa .fr na kadhalika. Kwa hiyo hichi ni kitu muhimu, kinakupa uthabiti kwa bidhaa au shughuli unayoifanya, kuthibitisha kwamba hichi kitu unachokifanya kina asili ya Tanzania au kinapatikana Tanzania, kama ni hoteli, kama ni kampuni ya mauzo ya kitu chochote kile, kama ni usafirishaji. Na inahusianaje na upandaji wa mlima? Ni kwamba kupanda mlima huo ni kuenzi rasilimali yetu hii adhimu sana ya mlima wa Kilimanjaro ambayo haipatikani popote duniani, na ni vile vile kutumia .tz ni sawa sawa na kuthamini domain ya .tz kwa Tanzania ni utambulisho na vile vile ni utambulisho kwa upande wa mtandao. Kwa hivyo mimi nahamasisha sana watu ambao wanatengeneza biashara, makampuni watumie domain ya .tz. Inamsaidia hata mtu ambaye anataka kufanya biashara na kampuni za Tanzania kutambua kwa haraka kwamba kweli kampuni hii ipo Tanzania na kuepusha kutapeliwa.